E bana, mambo vipi? Unajua mji umejaa mambo, yani mpaka rao tunapata stories za kuhadisiana na tunazidi kuenjoy vitu vingi sana. E bana, leo is the special day kwa Kajala Frida, tunamzungumzia mama wa Paula, lakini cha kushangaza ni kwamba RAYVANNY ameingia katika Instagram page yake. Guess what? Ameweza kuandika kitu fulani hivi mpaka watu wakauliza vipi hii kitu imekaaje, watu kupelekana mpaka polisi kuchinchiana, alafu at the end of the day wanakuja kutuletea drama tena za kutosha. E bana, ameweza kupost picha ya Kajala alafu akaandika more years more success, happy birthday mommy at Kajala Frida. Kajala naye sio mpana sana kivo, akaja akasema thank you son, akaka kimwe cha kushukuru alafu I love you. Ati Kajala pamoja na RAYVANNY kweli inawezekana akawa mtu na mtoto wake? Hayo ni maswali tu ya mafans, lakini pia na mimi nataka unijibie kama inawezekana Kajala na RAYVANNY akawa ni mtu na mtoto au ndo ile mama mkwe na mkwe. Hii ni hatari na nusu. E bana, wameweza kudhibitisha kabisa kwamba sasa hivi kiachilia mbali kwamba leo ni kumbukizi ya siku yake ya kipekee ya kuzaliwa ambako amezaliwa mwezi mmoja kabisa na mtoto wake, lakini mambo yamezidi kuwa hot na uhoti huo wa mambo umetokea baada ya RAYVANNY kuweza kumuwish mkwe wake happy birthday. Halafu baada ya kumuwish hivyo basi mama mkwe naye akaja akaona isiwe kesi, ngoja na mimi niseme hivyo hivyo, unaona ya son kama son, ndivyo ambavyo tumeona sasa hivi. Lakini kikubwa ni kwamba Paula hana tu mama, lakini pia anaye baba yake, na baba yake ni P-Funk Majani ambaye mpaka hivi sasa ambavyo nakusogezea hii story hajazungumza kitu chochote kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea sasa hivi, unaona. Lakini kiukweli ni kwamba mambo mengi sana yanazidi kuendelea, watu wanauliza jamani, vipi, inakuwaje na vitu vingine kama hivyo. So maswali yanazidi kuwa mengi sana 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 kuhusiana na baba mzazi ambaye mpaka sasa hivi hajaafiki mahusiano hayo ya mtoto wake pamoja na RAYVANNY, lakini ndio wamezidi kututhibitishia kwamba bana, penzi sio tu kutaradadi, mama mkwe hakutumwa bure ile siku chakula, lakini alitumwa kwa sababu pia naye amekubali hilo penzi, na ndio maana mpaka tukaona kwenye page mbalimbali za udaku, lakini na kunyapia nyapia tukanyapia tukajua kwamba kumbe uwaga hadi mama anaenda kumchukua mtoto akiwa amerelax na amekula good time pamoja na RAYVANNY, anamchukua anamrudisha nyumbani baada ya kulala usiku mzima ama kuspend the whole day pamoja na RAYVANNY. So hii ni moja kati ya kitu ambacho tunatakiwa take it easy, take it normal, tuone tu ni kawaida, wameamua maisha yao, unaona. So ni vitu vya kawaida, na sie basi tunasema haya tutayaombea yawe ya heri haya mahusiano, kwa sababu tushaona son and mom, mom and son, ndio mambo bana yanakuwa hivyo. Mambo yanazidi kuwa hot, the story inazidi kuwa hot zaidi huku kwa Harmonize na Sara, Sara achomoi kwa Harmonize lazima arudi huku, mambo yanazidi kuwa hot huku pia kuweza kumpoteza Bi Anna Mghwira. Mambo yanazidi kuwa mengi sana katika mitandao ya kijamii, lakini the biggest, the biggest, the biggest story ni RAYVANNY pamoja na Kajala. Ray amemtakia happy birthday mama mkwe, ni hatari na nusu. Mimi ni Tetina wako nia na sina kinyongo ile sana. Cha muhimu subscribe sana notification inakusaidia wewe kuhabarika zaidi na sisi. Is a breaking breaking freaking news. Bye bye.